Kaunti-ndogo ya Thika walishiriki matembezi ya maombi ya kilomita 2 kutoka kwenye kituo cha kibiashara cha Gatuanyaga Kwa Waya kwa lengo la kutakasa eneo linalodaiwa kuwa na mapepo ambapo mauaji hufanyika mara kwa mara. Caroline Kamau ana maelezo kem kem.
Aghalabu kila lifanyikalo lina sababu yake na njia za kulidhibiti kamwe hazikosi. Kwa wakazi hao wa kaunti ya Kiambu kudhibiti hali hii ambapo watu wengi huangamia, lao lilikuwa ni maombi ili kuwanusuru.
Kumekuwa na mauaji hapa ambayo hatujaweza kuelewa mahali imetoka. Kumekuwa na mambo ambayo imefanyika, watu wanatoka nje ya Kiambu wanakuja mpaka mahali hapa wanafanya mauaji, watu wanauana kama familia, wanauana mahali hapa. So tukaonelea mahali hapa iko roho ambayo imetembea na ni mzuri. Hatuwezi maliza na sheria, hatuwezi maliza mambo ingine ambayo hayaonekani na macho ya kimwili. Diposa tukapanga, tukawaita wachungaji na watu wa Gatuanyaga tuweze kulilia Mungu.
Kulingana na wenyeji, mwanaume mmoja aliuawa kinyama katika eneo hili. Hapa ni mahali ambapo pia mtoto wa gredi la 4 alipouawa karibu na Kwa Waya.
Tunaweza tafuta suluhisho kwa serikali yetu, kwa wanapolisi wale wako kwa area hii, lakini hatujapata suluhisho. Lakini tukaonelea ni vizuri ya kwamba watumishi wa Mungu wakuje pamoja, wakaweze kuongea pamoja, tukaweza kuwa na kongamano ya leo, tukaweza kuomba pamoja.
Katika tukio jingine, mwanaume mmoja anadaiwa kumdunga kisu mkewe na mchana peupe, huku wakazi wakisema unyama kama huo unahitaji maombi kwa Mungu.
Wale ambao wanatenda maovu kutoka mahala ambao tumeketishwa pamoja na Kristo Yesu, tunawapatia hizo siku ambao tumesema 21, na sio hatima ambaye atazidi kutokea mahala hapa pa Gatuanyaga. Kwanza tunaomba haya mambo yote yaishe mahala hapa.
Caroline Kamau nikiripotia Darubini.